Karibu mtazamaji, tukiwa na Bi Caro ndani ya studio. Karibu sana. Kwa mtazamaji akufahamu, Caro ni nani?
Kwa majina naitwa Carolyne Wanjala, nimezaliwa mji wa Eldoret.
Yes.
Huko ndiko nimesomea hadi nikahitimu chuo kikuu ambapo nimefanya diploma in ICT na mimi ni mtoto wa pili kwa familia ya watoto 7. Ndio.
Carolyne, ongea vizuri.
Asante.
Karibu sana. Carolyne, masaibu yako yalianza wapi?
Mi nilipomaliza shule nikaanza shughuli ya kutafuta vibarua, nikapata vibarua hapa Nairobi.
Ulivyomaliza chuo kikuu ama?
Chuo kikuu. Yeah, that was 2020. So nikaanza shughuli ya kutafuta kibarua 2021 ambapo nilipata but hazikujipa vizuri. So kutokea hapo I had a boyfriend mwenye tulikuwa tumejuana kwa muda na alikuwa rafiki wa karibu. So wakati kazi haikujipa Nairobi, alikuja na idea akaniambia kama tunaweza jaribu kwenda outside the country.
Yeye alikuwa wapi?
Alikuwa Kenya, sote tulikuwa Kenya.
Oh, yeye pia alikuwa anabangaiza bangaiza akitafuta kazi.
Yeah, alikuwa anafanya na AIM Global.
Ehe.
Yeah. So nikamwambia kama utakuwa na connection sitakataa, na alikuwa mtu wa connections, alikuwa anajuana na watu. So alianza process ya passport, good conduct.
Alikuambia tukitoka nje ndio?
Maybe tutapata kusaidika ile kidogo ile yenye tutasave, maybe tukuje tujisaidie hapa Kenya, tunaweza ka biashara, tuone penye maisha itatufikisha.
Mkaanza process sasa.
Yeah, tukaanza process, ni yeye alikuwa anashughulika kila kitu, passport, good conduct, connection yeye alikuwa naye, alikuwa mtu anajuana na watu. Yeah, so akafanya connection, ilienda kwa haraka, process ilienda sawa na tukaweza ya passport.
Ya nini passport?
So yeye alikuwa anaenda Qatar kazi ya security na mimi alikuwa amenitafutia kazi ya Turkey, so akalipa some commission.
Sasa ilikuwa kila mtu aende.
Yeah, njia tofauti.
Kwa nini? Na ni kitu ulikubali wewe kwanza?
Tuliagree na yeye but upande wangu my dad yeye hakutaka nitoke outside the country, so yeye hata hakuwa anajua mimi nilitoka nje ya Kenya.
Wow.
Yeah, hakuwa na.
So ulificha.
Yeah, nilifanya kama siri ile kurisk niende nione venye vitu zitakuwa.
Na hakuna mtu yeyote nyumbani alikuwa anajua Caro.
My mom alikuwa anajua na my siblings walikuwa wanajua.
Mama akakubali kwamba tumfiche mzee.
Yeah, walikubalia wakasema enda ujaribu, Mungu atakufungulia njia. Yeah, nikaweza kutoka. So process ilienda sawa, tukatoka Kenya, that was a November 2022 mwezi wa 11 tarehe 13.
The same day.
Yeah, no same, tuliachania siku moja. Yeye alitoka on 13th, mimi nikatoka on 14th. Yeah, tulisafiri, tulifika salama, tunashukuru Mungu na tukaanza kazi. So communication, nilienda kazi ya nyumba.
Sasa wewe ulienda kazi gani? Ya nyumba.
Yeah.
Na degree yako ama diploma?
A diploma.
Ehe.
Yeah, hiyo ndio opportunity nilipata.
Na yeye alienda kazi gani?
Alienda kazi ya security.
Okay.
Yeah.
Ehe, maisha yakawaje?
Yeah, maisha yakawa mazuri, sikupatana na watu wabaya. Yeah, kwa muda tulikaa nao, ilikuwa familia mzuri na walinichukua kama one of their family members. Yeah, so tukafanya kazi, then my guy akakuja na suggestion akaniambia nataka tununue shamba Kisii. Nimepata pahali wanauza shamba iko cheap.
Yeye alikuwa anatoka Kisii.
Yeah, alikuwa Mkisii. So mwezi wa salary ya mwezi wa Disemba, Januari, Februari, March tukaunganisha pamoja. Akaniambia amepata shamba eka moja tutauziwa na 350 na mwenye anauza ako na emergency. So mimi nilikuwa na mtrust na naona huyu mtu ni amenifanyia kila kitu.
Hapo hapo Caro, twende polepole kidogo eh? Unakimbia hata watazamaji hawataelewa. Ile miezi ambayo ulikuwa Uturuki, ulikuwa una communicate aje na mzee? Mzee.
My dad tulikuwa tuna communicate naye through WhatsApp. Yeah, through WhatsApp. So angeniuliza unaweza kuja nyumbani, namwambia nimeshikika kazi. Alikuwa anajua nafanya na Carrefour Mall. Nilikuwa namwambia nafanya na Carrefour. So namwambia nimeshikika na pia natafuta promotion, sitaweza kukuja, but my support nilikuwa nawapatia support. So hiyo ndio kitu ilikuwa inanisaidia, hakukuwa na maswali mengi.
Yeye akaona kweli huyu anafanya kazi, tukihitaji msaada.
Yeah, nawasaidia. Ndio.
Hakuna function yoyote nyumbani iliweza kutokea hakukuona?
Zilitokea but sikuweza kufika.
Akakuuliza.
Alikuwa akiniuliza namwambia sitaweza kukuja but wacha nione kama nitaomba ruhusa. Hivyo ndio nilikuwa natumia lugha nilikuwa natumia. Ndio.
Kwa hivyo ilikuwa ni nini yako na mama na mandugu zako?
Ya hao nilikuwa naongea nao, ningeweka credit kwa Nuru Talk niwapigie direct call, but my dad yeye alikuwa mtu akiwa na shughuli WhatsApp ananitumia message namrudishia.
Okay.
Yeah.
So kukaja wazo sasa la kujiendeleza.
Yeah, la kujiendeleza.
Hapo bado ni boyfriend girlfriend, sio husband and wife.
Yeah. But kwao nilikuwa nishafika.
Nilikuwa nimefika, alikuwa amenipeleka kwao before we travel.
Bila wazazi kujua.
Wazazi wangu hawakuwa wanajua, but side yake walikuwa wanajua.
Oi, Karo.
Yeah.
Ehe.
So akaniambia tununue shamba na ni mtu nilikuwa ninamtrust, nikamwambia ni sawa. Nikamtumia pesa zenye nilikuwa nimesanya that period na zenye nilimtumia 60,000 na pesa yenye yeye alikuwa nayo tulipe, to secure the farm and then tutamalizia kulipa baadaye.
Pesa ngapi? Na yeye alikwambia amesanya ngapi?
Sijui pesa yenye alitoa kabisa, sijui pesa yenye alitoa. Niambia wewe nitumie 60,000 na mimi nione venye nitafanya. Hapo bado ako Qatar. Communication ni simu. So nikamtumia hiyo pesa, akanitumia mpaka picha za shamba, but akaniambia title deed tukirudi Kenya ndio tutashughulikia. So mi nikamwamini, I had that trust. Nikasema juu huyu ni mtu mwenye amenisaidia kutoka Kenya, haizi ni betray. So sikuwa na hiyo akili vitu zinaweza badilika.
Yaani ulijua kwamba alikuwa na good intentions.
Yeah, alikuwa na good intention na ni mtu alikuwa anani protect. So nilijua and ni mtu yani alikuwa ananijali and he wants best, alikuwa ananitakia mazuri.
Anakuprotect na nini?
So nilikuwa na hiyo confident na yeye kabisa.
Na kila saa anakupigia video call ama?
Yeah, tunaongea vizuri, communicate. Video call, imo, WhatsApp calls, yeah. Hiyo ndio ilikuwa means of communication. So tukanunua hiyo shamba that much. Tukafika on May, akaniambia kuna rafiki yake anafanya clearance ya mabati.
Yeah?
Anataka mabati.
Ehe.
So anataka nimsaidie na 40,000 tuchukue mabati. So tukirudi Kenya at least tuko na shamba na tuko na mabati.
Mumeifence ama mnangoja ya kujenga?
Hatutaanza ya kujenga, hatutaanza from the scratch. Nikamwambia kama uko sure hatutaoshwa, that is a good idea. Akaniambia just trust me and believe me, kila kitu itakuwa sawa. Mabati itachukuliwa na tutapeleka kwa shosho yake, alikuwa anakaa na shosho yake, tuwekewe. Nikamwambia ni sawa. So ikafika mwezi, receipt sikutumiwa, nilikuwa nimemuitisha receipt sikupata.
Lakini picha za mabati ulipata?
Akaniambia juu shosho ako na kadude na mtu mwenye anauza mabati alisahau kunipigia picha, najua kila kitu, mabati iko sawa juu nishaongea na shosho.
Na wewe ulikuwa una mawasiliano yoyote na watu wa huyo kijana?
Hapana, sikuwa na communicate nao. Yeah, sikuwa na communicate nao. So nikajua mabati iko, shamba iko. Tukafika mwezi wa 6, akaniambia kuna uwezekano kazi yake inaweza isha. Nikamuuliza kazi inaisha na amjamaliza hata 2 years, 1 year haijaisha juu contract ni 2 years.
Contract.
Akaniambia kazi yao inaweza isha na wameongea na agent wa Kenya, hakuna venye wanaweza saidika, so wanafaa kuenda kwa Minister of Interior hapo Qatar waone kama watabadilishwa waende kwa another company. So hapo hivyo akaniambia anahitaji savings zake zimeisha juu ya shamba, anahitaji 500 za Qatar nimsaidie nazo. So mi nilikuwa nimtumie 20,000 za Kenya, nimtumie pesa 20,000 ndio abadilishe sasa to 500 ya Qatar, ndio walipe hapo hivyo kwa Minister of Interior wabadilishwe waende another company. Yes.
Unatoa tu savings zako.
Yeah, mi nikatoa juu nilikuwa naona this person tumesaidiana na yeye, siwezi nikamwacha, let me try my best, maybe things will work. Yeah, so I had that positiveness, kila kitu itakuwa sawa. So ikafika hiyo mwezi wa wakaingia, akaniambia wamepata kazi mwezi wa 7 na wa 8, but hawajalipwa, hawalipwi na hawapati pesa ya food. So alikuwa ananiambia nisaidie. With that good heart naona siwezi nikamwacha, namwambia I will stand with you mpaka nione kila kitu iko sawa, na ananiassure pesa zako zote eka records, mi nitakurudisha pesa zako zote nikifaulu. So tukafika mwezi wa 9, akaniambia hawalipwi kabisa, na yeye anataka kuacha hiyo kazi arudi Kenya aone kama ataanza another application akuje aende Ireland. Akaanza process ya Ireland. Hapo hivyo hana pesa, so ni mimi pia ni mimi natoa pesa ya nikimsaidia hiyo commission kuanza process ya Ireland, nikamsaidia, nikatumia barua niko nazo hapa hivi.
Umsaidie.
Nikaona yenyewe barua ni za Ireland, jina ni zake.
Kabisa.
Ya, jina ni zake kabisa. So wakawa wa travel on December, but akaniambia hiyo December wamekuwa postponed, hawata travel. Akanitumia tena barua akaniambia ndio hizi barua tunafaa ku travel on January. Hiyo ni tarehe 3. Yeah, akanitumia hizo barua nikaziona. But still Sioni akiniambia wata travel. Mi nimengoja hiyo travel.
Januari imefika.
Yeah, Januari imefika, sioni wakitravel. So Yeah, hapo amerudi Kenya.
alikuwa amerudi Kenya sasa. Sasa aliporudi Kenya, je, hukumwambia nitumie picha ya shamba, mabati nione?
Shamba nilikuwa nazo, but mabati alishinda akinizungusha. So alishinda akinizungusha.
Na hukusikia kitu inakwambia?
Ilikuwa inafika pale nasema maybe ako na stress za kazi venye imeisha, acha nimpatie time, but shamba nilikuwa naipata. Akaniambia title deed ukirudi ndio tuta process kama umefika Kenya. Nikamwambia ni sawa. So ikafika time akaniambia hiyo Januari hawaja travel, akaniambia WhatsApp yake haifanyi. Imeharibika. Yeah, so nikamwambia juu imeharibika na tunafaa tu communicate, tutapatana aje? Akaniambia tutakuwa tunatumia Messenger. But nikaanza kukuwa na wasiwasi, huyu mtu WhatsApp imeharibika aje, imebaniwa aje? Namwambia unaweza tafuta namba ingine ufanye registration. Niambia saizi niko na stress mingi ya kazi venye imeisha, but najua kila kitu itakuwa sawa. So hapo hivyo niko na wasiwasi, sijui kama ni ukweli, sijui kama huyu mtu ako ushago ama anakaa Nairobi. So nilikuwa na maswali mengi najiuliza, but najiambia acha nivumilie, ni kama kila kitu itakuwa sawa, acha nimpatie time. So ikafika hiyo Januari nikamwambia kutravel imefikia wapi? Akaniambia bado tuna communicate na embassy but tuta travel. Mi nikatulia. So tukaingia on February. Akaniambia anataka a transfer brother yake kutoka Nairobi amlete shule ya day school Kisii. So akaniambia anahitaji 9000, nimtumie 9000, nikishamtumia a transfer brother yake aende day school, ndio akitravel asikuwe na wakati mgumu, akiwa day school itakuwa rahisi kummanage. Na akaniambia pia hii process yangu ni kama tunaweza enda anytime from now, so mimi nataka unisaidie na 15,000. So hapo nikamtumia 9000, nikamtumia hiyo 15,000 nikijua anaendelea kumaliza hiyo process yake, na ameniahidi nikitravel na make sure pesa zako zote nimekurudishia. So ile niko na machungu kutoa hizo pesa, but najiambia juu huyu mtu amenisaidia, let me have that hope. Ni kama kila kitu itakuwa sawa. Juu ananiambia nikifaulu ni travel, pia we nita make sure ukirudi Kenya tuta travel na wewe. Nikamwambia ni sawa. So hiyo 9000 nikamtumia that February, nikamtumia 15,000. Hiyo 15 sikuwa nayo kwanza. Nilihave kukopa kwa rafiki nikamtumia, ndio nikilipwa mimi naye nirudishie rafiki.
Nilikuwa umempenda sana.
Nilikuwa na mtrust, naona ni kama kila kitu itakuwa sawa. Sikuwa na hiyo wasiwasi. So hiyo pesa nikamtumia, it was on a Friday, akaniambia on Saturday atanipatia feedback kwa embassy venye wamesema. Hiyo Saturday hakupatikana. Sunday hakupatikana. So hapo hivyo nika have kutafuta one of the family members, nikampigia simu, natafuta mtu fulani ako hapa. Akaniambia mtu fulani hayuko hapa, ako Nairobi. Na anafaa akuje on a Wednesday. On Thursday wako na mazishi kwa kina bibi yake.
Bibi ya nani?
Yake. So hapo nikashtuka, nikamuuliza bibi yake, akaniambia hivyo ndo tumeambiwa. Nikamuuliza mnamjua? Hatumjui, hata si hatujamwona, but preparation imefanywa mpaka gari imetafutwa, anafaa aende Ujaluoni. So hapo nilianza kulia, nikamuuliza auntie.
Ngoja turudi tena kidogo. Familia ikakwambia kwamba yuko wapi?
Anafaa kuje aende Mazishi ya kutoka Nairobi.
Kisii.
Sasa hapo nikajua again this person anakaa Nairobi. Akai ushago. Yeah, so auntie yake akaniambia anafaa kuja on Wednesday aende mazishi kwa kina bibi yake. So mimi nikaanza kulia. Nikamuuliza auntie, sasa nikamuuliza, hapo ndio walijua kuna shamba, mi niko part of the shamba. Nikamuuliza, saa auntie, shamba imepotelea hivyo?
Ukuuliza bibi ni gani?
Hapo hivyo ananiambia hata hawajui bibi ni mgani. So mi akili ikakimbia, shamba imepotea, pesa zimeenda, mabati akaniambia hakuna mabati yenye iko hapo kwa shosho yenye ilinunuliwa. So mi nikaanza kulia, nikasikia nimechanganyikiwa, sijui ukimbie, utakimbia ufike aje Kenya, hauwezi. So nikachukua simu nikaweka credit Nuru Talk, nikampigia, nikamuuliza hello, Uko wapi?
Uko wapi?
Sasa akajifanya hello hello, ni kama network inasumbua. Ati hata nilikuwa nataka nikupatie ripoti ya embassy. Nikamwambia hapana, sijakupigia nikuulize story na embassy. Hii mazishi nasikia ni gani? Akakata simu tena, nikampigia akakata simu. So hapo hivyo nikakuja nikajua zile pesa nilimtumia ya school fees, hiyo 15 ya kumsaidia, kumbe ilikuwa ya preparation, wanaenda mazishi kwa Kina huyo msichana, na sikujua ni msichana mgani. Tukiwa na yeye sijawahi sikia anything, sijawahi ona anything. So me I cried, boss wakakuja, "Carol, what is going on?" Nikamwambia ni some personal issues, but mi nitakuwa sawa. So this guy alienda missing mwezi wa tatu.
Mwaka gani?
That was a 20 last year.
2024.
Yeah, 2024. Akienda missing, hakupata.
Hukutafuta tena kwa familia yake?
Kutafuta si, nilikuwa sasa nishapata ujumbe, sikutaka kuzidi kujiumiza juu nishajua kuna penye wanaenda mazishi, nishapata information, nimeconfirm mpaka na one of the uncle akaniambia pia si tumesikia mazishi na tunajua we ni Mluya, we si Mjaluo. Wakaniuliza uko Kenya ulikuja? Nikamwambia hapana, mimi siko Kenya, bado sijarudi. So akaniongelesha akaniambia we tulia, tuone venye tutafanya. So mi nikatulia. Hiyo mwezi wa tatu akaenda missing,
Mazishi kafanywa?
Mazishi imefanyikwa, so najua already maneno ishaharibika.
Hakuulizwa?
So siwezi jua kama waliongea huko na the family, sikutaka kufuatilia zaidi juu niliona nitajiumiza zaidi, wacha kwanza nitulie, nisireact out of hasira. So nikatulia, tukafika hiyo mwezi wa tatu alienda missing, mwezi wa nne akarudi. So hapo hivyo akaanza kunirubbish, akakuwa mkali, ananiambia mbona ulikuwa unatafuta watu wa familia yangu ukiongelesha, mbona usinitrust? Mi nimekwambia kila kitu iko sawa, nita travel but wewe hutaki kuniamini. But nikamwambia hujakuwa unapatikana kwa simu, that is why nilihave kuwatafuta nijue kitu yenye inaendelea, sikuwa nakupata kwa simu. So hapo hivyo ndo alikuja akareveal akaniambia hata ujue kazi ya Ireland ilikuwa scam.
What?
Nikamuuliza scam, pesa zote zimeenda? Akaniambia ilikuwa scam.
Na hizo barua?
Niko nazo hapa mpaka ziko na jina yake.
Na anasema imetoka wapi? Kwa embassy?
Ireland, imetoka embassy.
Pole aki.
Ziko hapa mpaka zimeandikwa hiyo tarehe ya Januari. So hiyo Januari hawaku travel. Sasa akashinda akinizungusha. So nilikuwa nikiona barua najua ni ukweli huyu mtu anafaa kutravel. So sikuwa na hiyo wasiwasi. Sasa akaniambia kazi ya Ireland ilikuwa scam. Nikamwambia ulisema unajua agent na iko Nairobi. Akaniambia hata hawako Nairobi. Wako huko side za Ireland. So nikamwambia itakuwa aje na ulini promise kila kitu iko sawa. The process is legit. So hapo hivyo akaanza kukua mkali, ananiambia na hata hao watu wenye ulikuwa unaongea nao ndo watakulipa pesa zako, sio mimi. Na hata mimi nikikufa saizi I have nothing to lose. Yeah, nikamwambia kama umeamua hivyo ni sawa. So this person,
Watu ambao ulikuwa unaongea nao ni kina nani na
auntie yake na uncle yake.
Hawatakusaidia.
Yeah, akaniambia hao waweze kukusaidia na mimi hata nikikufa saizi I have nothing to lose.
So hata ile kukupenda alikuwa anasema anakupenda.
Ni kama ilikuwa scam. Na this person, hiyo messenger, hiyo mwezi wa 4, saa hizo hatuongei messenger, ameni block. So nilihave hata hizi barua nilitumia through email. Sasa mi namtafuta through email, namwambia Clinton, mbona unanifanyia hivi? Savings zangu zote zimeenda kwako. Unajua account yangu venye saizi nasoma, I have nothing. Contract ndio hiyo inaelekea kuisha, nafaa nirudi nyumbani, sija save anything. At that time pia nilikuwa na support my family. Nitarudi Kenya nikiwa aje? Watu watanicheka, wataona mi ni mjinga, but mi si mjinga. Nilikuwa nakusaidia out of appreciation. Yeah. Juu najua huyu mtu ni alinisaidia nikatoka Kenya, so siwezi nikamwacha and
ni kama alikupeleka tu mfanyie kazi, umtumie pesa.
Yeah.
Lakini ya Qatar haikuwa scam, alikuwa Qatar kweli?
Alikuwa Qatar, alifika, but sasa kurudi Kenya hapo ndio huwa anachanganyikiwa, ni ukweli kazi iliisha ama huyu mtu kuna makosa alifanya akarudishwa Kenya akakuwa deported. Yeah, na kuanga na maswali mengi hapo.
Ulivyogundua kwamba umedanganywa, je, uliongea na familia yako na ni wakati gani mzee wako alijua uko nje ya nchi?
Familia yangu si kuongea nao, si kuambia anything yenye ilikuwa ina happen. Yeah, hawakujua anything. So hiyo mwezi wa 4 akaniongelesha vibaya, akikuwa mkali. Then sasa ni email tunaongea nayo, nikimtext through email anarudisha. So nimemtafuta na njia yote nimekosa kitu, ikaniambia now ingia kwa email, tuna communicate through email. So tukapoteleana mwezi wa 4, akarudi tena mwezi wa 5. So kurudi hiyo mwezi wa 5 akaniambia nataka ni make sure nimekurudishia pesa zako zote, na nilikuwa naweka record, sijawahi delete na kuanga na record zangu. Akaniambia hizo record zote za M-Pesa utahave kunitumia, sitaki semekane Clinton alikula pesa zako, nataka ni make sure every record yenye ya pesa yako yenye nilitumia nimekurudishia kila kitu.
Alibadilisha roho.
Yeah, nikamwambia ni sawa. So akaenda missing, akarudi date 18, akaniambia nataka bank account yako, utatumiwa pesa wapi? Nikamwambia bank account yangu haifanyi, utani juu imekaa dormant for so long, ilikuwa dormant, so imefungwa, haikuwa inafanya juu I don't have money to save inside. Nikamwambia pesa zangu utaniwekea kwa namba ya simu. But namuuliza ni nani ataniwekea, ananiambia wewe usijali, mi nafanya paperwork, nafanya bank transfer, utapata pesa zako. Sasa najiuliza pesa ametoa wapi? Nikatulia. So akaenda missing on 18th, alikujanga on 28th, that is last year May. It was on a Tuesday evening. Akaniambia kesho utapata pesa zako zote, sitaki isemekane nilikula pesa yako, na najua venye umestruggle, mi pia nimekuwa majuu, sitaki ukuwa na hiyo machungu nilikula pesa zako. Nikamwambia kama utanirudishia mi nitashukuru, juu hata wewe mwenyewe unajua mi sina anything. As we speak I don't have anything. So hiyo 28th tukaongea, ananiambia expect your money Wednesday morning. So it was to be on 21st last year May. Yeah, mi nikakaa nikingojea pesa. 6 ikafika in the morning, mi sioni pesa, but naona huyu mtu amejipost Facebook. Ikafika Amejieka picha yake.
Amekupost?
Naangalia message, huyu mtu hajani text. So mi nikaamka that day, nikafanya shughuli zangu, nikatengeneza breakfast, but najiambia ama amenitext na sijaona message. Mi nikaingia kwa simu, sioni message ya M-Pesa. Saizi imefika almost noon. Kuingia kuangalia vizuri Facebook, napata picha zake zina trend, rest in peace.
What?
Nikajiuliza hii ni pesa nilikuwa nangojea. Nikiscroll tena mara ya kusonga mbele tena napata rest in peace. Naangalia huyu ni Clinton mwenye najua.
Ameandikiwa rest in peace.
Yeah, ameandikwa rest in peace. So nikatext mtu mmoja mwenye alikuwa ametext, nikamuuliza huyu ni Clinton? Akaniambia yeye ni yeye. Nikamwambia kwani amekuwa mgonjwa ama nini imefanyika? Nikamuuliza amekuwa mgonjwa ama nini imefanyika? Wakaniambia tutashare Caro, we are sorry but we will share to you everything. Nikamwambia ni sawa. Hapo nilichanganyikiwa, nililia, nilisikia mwili yote imejaa joto. Nikaingia WhatsApp, nikaambiwa tumeshare to you everything WhatsApp. Mi kuingia WhatsApp napata barua zimeandikwa. Natumia picha yake akiwa juu ya miti.
Oh no.
Amejieka kamba. Mi sikuamini, nikamwambia no, this is scam, huyu si Clinton. Wananiambia Caro ni yeye, na as we speak already ako mochari. So mi nilikuwa nangojea pesa, mtu mwenye alishapelekwa mochari amelala huko.
Amejiua.
Amejiua. Nikatumiwa hizo barua nikazisoma. Moja alikuwa ameandikia mama yake. Ya hiyo siku yenye alijua mama yake alikuwa anakuja Kenya, mama yake alikuwa Saudi Arabia. So walikuwa wamecommunicate na mama yake amwende airport, wameelewana vizuri. That is the day alikuja akajiua. So barua moja aliandikia mama yake akamwambia take good care of your son. Niko nazo hapa but ziko dim. Take good care of your son. Na nitasema tu vitu nakumbuka. I've done this for you to have the happiness in you, na mtu asiblamiwe kwa kifo changu. It was planned na it is my time to go and rest. Ingine akaandikia grandmother yake akasema mtu asiclaim ye ana belong kwa any community, shosho yake ndiye anajua kwenye ana belong na azikwe kwa shosho yake, ye hana baba, mtu asiclaim ni babake, aenda azikwe kwa shosho yake Kwenye umbilical cord iliweka.
Na wewe?
Mimi sikuandikiwa anything, nikauliza kuna barua yote nimeandikiwa? Wakaniambia Caro, hakuna barua yenye umeandikiwa. So hapo hivyo nikajua shamba imeenda, mabati hakuna, pesa zimeenda. Sa hiyo paperwork ndo I think hiyo barua ndio ilikuwa paperwork nilikuwa nangojea. Yeah.
Na at what point ulirudi nyumbani?
Mi nimerudi this year. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4 date 7 ndo nimekuja.
Umekuja hauna.
Yeah, I came like that. I don't know where to start from. This person tuliachana kwa uzuri, hatukuwahi gombana, but I saw him sasa akiwa kwa jeneza.
Ulienda mpaka mazishi?
Sikuwa na mazishi, nilikuwa natumiwa kwa nini, kwa simu WhatsApp, na kulikuwa na live stream. So nilikuwa natumiwa hapo picha zake, but still I deny. Nawaambia huyu si yeye, mmepatiwa mtu wrong. Wananiambia Caro ni Clinton amekufa na hutaimuona tena, ashaenda. So aliniacha in dilemma without any Information sijui nini ilimpush to the wall juu hatukuwa tunagombana, hata hizo pesa akinizungusha, I was so good. Na mimi wanasema even God is my witness. Yeah.
Caro, una feel ka guiltiness in you kwamba huyu labda aliweza kufanya hivyo manake nilimdai?
Ah, iwezi kuwa issue na pesa. Iwezi kuwa issue na pesa. Na mi huwa si feel that guilty. Huwa nasema hata angekuja aniambie ama angenielezea ni nini hiyo inamsumbua kabisa. Despite ya hizi challenge zote, he's a human being, bado ningemsikiza. Yeah, na tungeongea. Yeah, so iwezi kuwa ati ni pesa na sijui mbona ilifika to that extent akani betray. I don't know. Yeah.
Wow. Okay, hiyo kesi inakuwa ngumu kiasi, lakini at some point baba alijua kwamba ulikuwa nje?
Yeah, kuna story yenye nilifanya ya YouTube.
Ndio akashtuka.
So ili trend. Yeah, watu wakamfikishia, alinitext akaniambia ni nini inaendelea, but kuna venye nilimwongelesha.
Ay, ishikilia tu hapo Caro kidogo. Mtazamaji, tupumzike kidogo, baada ya muda usio mrefu turudi na Caro alafu tumalize.